Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na ujio wa Yusuph Manji. Ifahamike, Yusuph Manji ni moja ya watu ambao waliweza kuipa Yanga nguvu katika swala la uwekezaji katika miaka kadhaa iliyopita nyuma. Ifahamike, Yusuph Manji aliweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga na sasa tunaona ameweza kurejea tena nchini Tanzania, na moja ya vitu ambavyo anataka kuvifanya ni kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Sasa katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia Yanga waliweza kutangaza tarehe ya mkutano mkuu, ambapo tarehe hii ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, na tarehe 18 mwezi wa 6 huu tunavyoongea mwaka 2021, Yusuph Manji aliweza kununua kadi kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mkutano huo mkuu wa klabu ya soka Yanga. Na ifahamike kadi hii kuna baadhi ya picha zimeweza kuvuja zikionyesha kwamba Yusuph Manji ameweza kulipia kadi hiyo, na ikionyesha kwamba siku ya manunuzi ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, na jina ambalo limeandikwa ni Yusufu Mahabub Manji. Huyu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga katika kipindi cha miaka mitatu huko nyuma, na tulishuhudia Yanga iliweza kufanya mambo makubwa sana, iliweza kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara, yani back to back, waliweza kutwaa mara tatu mfululizo. Na baada ya hapo ifahamike Yanga baada ya Yusuph Manji kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga, tunaona Yanga kiukweli iliweza kuyumba. Lakini ifahamike ujio wa Yusuph Manji inavyosemekana kwamba katika mkutano mkuu wa Yanga ambapo mkutano utafanyika tarehe 27, kuna watu mashuhuri ambao watahudhuria. Tukienda kuongelea mwenyekiti wa klabu ya soka Yanga Dr. Mshindo Msolla, vile vile kampuni ya GSM, ambapo tunafahamu GSM ndio wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa, basi na wao watakuwepo katika mkutano mkuu wa Yanga. Ifahamike Engineer Hersi ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria mkutano mkuu wa Yanga. Ukiachana hiyo basi, rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete na yeye atapata nafasi ya kuhudhuria mkutano mkuu wa Yanga. Bila kumsahau mtu mwingine ambaye atakuwepo, huyu ni kiongozi mkuu ndani ya GSM, hapa tukienda kumwongelea Gharib Said Mohamed, naye atakuwepo katika mkutano mkuu wa Yanga. Ukiachana issue hiyo basi, Rostam Azizi, huyu ni tajiri mkubwa sana nchini Tanzania, na yeye atapata nafasi ya kwenda kuhudhuria mkutano mkuu wa Yanga. Ukiachana na Rostam Azizi, Tarimba Abbas, huyu anahusika na mambo ya SportPesa, naye atakuwepo katika mkutano mkuu wa Yanga. Bila kumsahau Yusuph Manji, huyu ni mmoja ya watu ambao walikuwa katika kampuni la Quality Group na mpaka sasa tunaona kwa upande mwingine Yusuph Manji atakuwepo katika mkutano wa Yanga. Ifahamike ujio wa Yusuph Manji ndani ya kikosi cha Yanga unawapa morali mashabiki wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu ukiangalia Yusuph Manji ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuitoa Yanga katika uwekezaji mzuri, na tunaona kwa upande mwingine Yanga chini ya Yusuph Manji iliweza kufanya mambo makubwa sana nchini Tanzania. Ukiangalia waliweza kutoa ubingwa wa Vodacom Premier League mara tatu mfululizo, na tunaona kwa upande mwingine waliweza kusajili wachezaji kwa gharama nyingi. Ukimwangalia Yusuph Manji aliweza kumsajili mchezaji Donald Ngoma kwa milioni 99 katika miaka hiyo. Basi tunaona kwa upande mwingine usajili huu ulikuwa ni ghali sana, kwa hiyo ujio wake kwa sasa unaongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga. Vile vile kwa upande wa GSM nao wameweza kufunguka na kusema kwamba ujio wa Yusuph Manji ndani ya kikosi cha Yanga unawapa morali wao, kwa sababu ukiangalia watasaidiana kuiboresha Yanga na kuitoa katika nafasi moja kuipeleka kwingine, kwa sababu hii ni kampuni na ukiangalia Yanga inabidi watu waweke hisa zao ili iweze kufanya vizuri. Lakini tu story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na Yusuph Manji. Yusuph Manji tarehe 27 ameweza kukamilisha mahitaji yote ili kuweza kushiriki mkutano mkuu, ambapo ifahamike ameweza kulipia na kadi ya uwanachama wa Yanga. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, una nini cha kuongea ujio wa Yusuph Manji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga? Je, utaleta mabadiliko? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.